Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Ya, tunaingia katika kipindi cha lesoni juma hili. Tunapenda kuwakaribisha ndugu watazamaji kutoka mahali popote pale mlipo, na ni siku nzuri tena hii ya Jumatano. Tumekuwa na vipindi vizuri vinavyozungumza habari ya matukio ya kufunga historia ya dunia. Tulikuwa na somo zuri jana Jumanne linalosema je, tumwabudu nani? Tuliona vile ambavyo ujumbe wa malaika watatu unatuelekeza kumwabudu Mungu ambaye ni muumbaji, na siku ya leo tena tutakuwa na somo zuri lenye kichwa kinachosema mvua za vuli na masika. Kwa hiyo nipende kualika ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, uchukue nafasi kupata kujumuika pamoja nasi katika mjadala huu moja kwa moja. Karibu kaka Praygod, tuongoze kwa ombi.
Tuombe. Ndiyo Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa rehema, tunakushukuru kwa wasaa huu wa kujifunza neno lako. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi, utufungulie neno lako, tupatie na utayari wa kulielewa na kuliapply katika maisha, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Somo la leo kama nilivyokwisha kutangulia kusema ni mvua za vuli na masika, na mafungu ambayo tuko nao ni Yoeli 2 mstari wa 21 mpaka 24. Naomba kaka Mkama utusomee hapo Yoeli 2 mpaka 24.
Yoeli 2:21 inasema, e nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta.
Asante. Tunaona ahadi ya mvua ya zavuli na masika inatajwa katika fungu hilo, lakini pia tutasoma katika Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka 4 na 41 mpaka 47, na baada ya hapo tutakwenda kuona nini kinatabiriwa katika mafungu haya ambacho tunaona utimizaji katika karne ya kwanza. Soma hapo Matendo.
Matendo 2:1 inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na fungu la 41 inasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Asante. Ya, kaka Praygod, unapata nini katika mafungu haya katika Yoeli 2 mstari wa 21 mpaka 24 na mafungu yale ya Matendo?
Naam.
Nini tunakipata juu ya mvua ya zavuli na masika na nini kinamaanishwa kwa kauli hizi?
Mvua vuli na mvua ya masika. Kimsingi mwandishi anatumia lugha ya sitiari, lugha ya ambayo haiendi moja kwa moja, lugha ya kufananisha. Unajua mwandishi mmoja anasema nature and revelation alike testify of God's love, kwamba mafunuo na asili kwa pamoja vinafunua upendo wa nani? Kwa Mungu anapozungumza na wanadamu ni mara nyingi sana ambapo anatumia mifano katika ulimwengu wa asili, na mfano mmojawapo ambao anautumia ni huu, mvua za vuli na mvua za masika. Utaangalia mvua za vuli zinafanya kazi gani katika mimea na mvua za masika zinafanya kazi gani katika mimea. Katika mazingira yetu ya Kiafrika hususan Tanzania, mvua za vuli ni mvua ambazo mara nyingi huwa zinanyesha kwa mikoa mingi yenye mvua kuanzia mwezi wa 10 mpaka mara mwezi wa 12 hapo, na mvua za masika zinaanza kuanzia mwezi wa pili hapo kuelekea mpaka mwezi wa 4 hapo.
Mvua za masika katika mikoa mingi zinakuwa zimenyesha katika wakati huu. Mvua za vuli zinafanya kazi gani? Mvua za vuli zinafanya kazi ya kuotesha mimea, ndio, kupanda na kukuza mimea. Lakini mvua za masika zinakuja kufanya kazi ya kufanya nini? Ya kukomaza, kuandaa mimea kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mavuno. Hivyo hivyo kama mfano huo ulivyo, ndivyo ambavyo ilivyo katika maisha ya nani? Ya Wakristo, hususan katika matukio ya siku za mwisho. Tunapewa mfano wa mvua za vuli, tumeona Matendo sura ya pili. Tumeona kwanza ni unabii unatajwa kwenye kitabu cha Yoeli, unakuja kutimia kwenye Matendo sura ya pili. Tunaona kuanzia fungu la kwanza mpaka la 4 na fungu la 41 mpaka fungu la 47, mvua inanyesha, mvua kwa maana ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamwagwa kwa wingi katika kipindi cha kupandwa kwa kanisa, kanisa linaposimikwa, kwenye uzinduzi wa kanisa, Roho Mtakatifu anakuja kwa wingi.
Uzinduzi,
Na tunaona matokeo ya Roho Mtakatifu kuja kwa wingi ni yale ambayo mvua ya vuli inafanya. Tunapanda alafu tunakuza, si ndio? Utagundua kwamba katika hiki kipindi ndipo inashuhudiwa kwenye Matendo sura ya 6 fungu la 7 kwamba waumini wa kanisa wakazidi kufanya nini?
kuongezeka.
Kuongezeka. Tunapata incidents ambayo kwa siku moja wanabatizwa watu 3,000. Kwa hiyo mvua ya vuli ilifanya kazi ya kulipanda kanisa, kulisimika kanisa, kulizindua kanisa na kulikuza kwa kasi. On the contrast, mvua ya masika inakuja kufanya kitu kama kile kile, lakini mwishoni mwa wakati. Mvua ya masika inakuja kukomaza, na hiki ndicho ambacho kinaligusa hasa kanisa letu sisi, yani sisi tuliofikiriwa na miisho ya wakati. Mvua ya vuli iliwagusa waanzilishi wa kanisa. Mvua ya masika inakuja kwetu sisi ambao tunamalizia safari ya nini? Ya kanisa, kwa maana kwamba inakuja kukomaza, kutuandaa kwa ajili ya hiki ambacho tunajifunza kwenye wiki hii, matukio ya siku ya nini? Matukio ya siku za mwisho, inakuja kutukomaza, kutuweka tayari kwa ajili ya matukio haya.
Asante sana. Ya, tumepata ufafanuzi mzuri. Tumeona kwamba mvua inawakilisha ni kipawa cha Roho Mtakatifu na mfano mzuri kama vile siku ya Pentekosti. Kwa hiyo inatuambia kama kuna mvua ya masika kubwa inakuja, ina maana kuna Mungu mwishoni mwa nyakati hizi Mungu atamwaga Roho wake Mtakatifu kwa wingi, na matukio ya nyakati hizi yanafanyika kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko ilivyokuwa katika hapo awali katika Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka 4. Unatuambia nini Bwana Mkama katika mambo haya?
Sasa mimi hapa ngoja niende na Zakaria 4:6 inasema kwamba akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa ni kuna kitu hapa najifunza kwamba hii kazi ya injili sio kazi ya mwanadamu. Hii kazi ni kazi ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana sasa sehemu kubwa ya utume anaifanya Mungu mwenyewe, ila kupitia wanadamu kama chombo. Yaani Roho Mtakatifu alipokuja kama vuli, in fact, yani aliwapa nguvu wale wanadamu wa kwanza kwenda kupeleka injili. Vivyo hivyo Mungu atatenda kazi tena yeye mwenyewe kwa wingi atakapokuja kumwaga mvua ya masika kupitia wanadamu kama vyombo kwenda tena kuieneza injili, alafu na kanisa likuzwe tena. Sasa ndio hapo kwamba yani watu wanakomazwa ili Mungu aje yani kuyavuna hayo mavuno. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo anatenda kazi na anatenda kupitia wanadamu kupitia Roho Mtakatifu mwenyewe. Asante.
Asante. Basi tunapoelekea mwishoni, kuna mafungu hapa pia ningependa tuyasome. Zekaria 4 mstari wa 6.
4:6 inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli.
Nadhani hili ndio uliosoma, Zekaria 10 mstari wa kwanza.
Zekaria 10 mstari wa kwanza inasema, mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni.
Yaani wito wa kumwomba Mungu mvua naye atatupatia. Moja kati ya mambo ambayo Wakristo tunahimizwa kuyaomba ni kipawa cha Roho Mtakatifu, kwamba miongoni mwa watu ambao Mungu ataonyesha mvua na sisi tuwe miongoni mwao. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, barikiwa sana unapoendelea kufuatilia masomo haya. Usisahau kutuwekea maoni yako, uliza maswali hapo na atajibiwa. Kuna namba hapo chini inapita kwenye runinga yako, kwenye screen yako. Unaweza ukatuma swali lolote, unaweza ukatuandikia maoni yako, na tunapoyasoma tutakupatia mrejesho. Leo nilikuwa na kaka Praygod, lakini pia na kaka Mkama. Na endelea kubarikiwa, usikose tena katika kipindi cha siku ya Alhamisi. Tutakuwa na somo zuri lenye kichwa kinachosema kilio kikuu.
Basi tunapofunga niombe Kamkama tupatie ombi.
Basi na tusali. Baba mwema, tunakushukuru sana kwa sababu daima umezidi kufunua neno lako kwetu. Baba, asante kwa sababu unazidi kututumia, nasi tunakusihi Roho wako mwema azidi kuanza nasi, na kisha baada hapo Baba tukatumike kwa ajili ya utukufu wako, ni katika jina la Yesu, amen.